Niko hapa kwa niaba ya mradi wa Mjenge Mtoto Kwanza, ama kwa lugha ya kigeni wanasema ni Early Childhood Development. Na mradi huu umelenga kuwekeza katika watoto, na ni watoto wa umri wa mwaka 0 mpaka miaka 8. Lakini kwa wakati huu tunatekeleza mradi wa ujenzi wa madarasa katika maeneo ambayo yana watoto lakini hayana shule za msingi. Na tunajenga darasa la awali ambalo ni darasa moja lenye ofisi ya mwalimu, lakini vile vile na choo cha watoto. Lakini tunaweka yale mazingira rafiki ya watoto kujifunza, ambako darasani ndani kuna zile kona za watoto na vile vile kuna mikeka kwa ajili ya watoto kujifunza. Watoto hawa wa umri huu wa miaka 3 mpaka 5 mara nyingi sana wanajifunza kwa kupitia kufanya. Hawajifunzi kama wale wala kwanza ambao wana ubao mbele, wanakaa kwenye madawati. Hapana, sisi tunamlenga kabisa mtoto anajifunza kwa kufanya, kwa michezo mbalimbali na kwa kupitia zile kona zao ambazo zinakuwa kwenye darasa la awali. Tuko Siha kwa maana ya tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali, na tunaishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kupitia mtendaji wake mkuu ambaye ni katibu tawala mkoa, ambaye alitupeleka kwa afisa elimu mkoa ambaye alituelekeza kuja kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Siha, naye akatupeleka kwa DO na kutambua eneo, na ndipo tulipofika kitongoji cha Lepolosi. Na ndio maana leo tumetambulisha mradi hapa, na baada ya hapa tutakwenda kuongea na jamii ya Lepolosi na kuweza kutambulisha mradi na kuona namna ambavyo wamepokea, na sisi tutasikiliza maoni yao. Basi tukiamini baada ya hapo tutakwenda kutekeleza mradi, na lengo kubwa ni kuwekeza katika watoto wa Lepolosi, lengo likiwa ni kuwapa zile fursa za ujifunzaji wa awali, kwamba tunaamini ukiwekeza katika mtoto basi baada ya muda tutakuwa na jamii yenye watu wazima ambao ni wamekuwa kitimilifu. Kwa nini tunawekeza kwenye umri wa mwaka 0 mpaka 8? Sayansi inaonyesha kwamba umri huo ndio umri ambao ubongo unakuwa, na ni muda sahihi kwamba utakachokiingiza kwenye akili ya mtoto kwa wakati huo basi kitakuwa kinakaa na atakishika, na hata kwa ile uwezo anaoupata wa ujifunzaji basi inamtengenezea uwezo mkubwa wa kufaulu masomo baadaye, kwa sababu ubongo wake ulishachechemuliwa akiwa mdogo. Hivyo tofauti na kwamba mtoto ambaye hakuchechemuliwa akiwa na umri mdogo, kwa maana ambaye hakupata elimu ya awali, uwezekano wake wa kutokufanya vizuri katika masomo baadaye unakuwa ni mkubwa ukilinganisha na huyu ambaye alipata elimu ya awali mapema. Lakini vile vile ufanisi katika kazi, ufanisi katika kazi. Nafikiri kuna kauli pendwa imezoeleka, kuna mtu akiwa mfanisi sana kazini, aidha watakwambia huyu jamaa alishapitaga seminari, lakini kumbe ni elimu ya awali iliwekezwa kwake mapema. Kwa hiyo katika uwekezaji wa elimu ya awali kwa mtoto, tunaamini kabisa yule mtu ufanisi unakuja kuongezeka kwa kadiri anavyozidi kukua na kwa kadiri anavyokuwa anafanya mambo mbalimbali.